Yes, asante sana kwa kutupa time yako na kuendelea kufuatilia E-News kupitia EastAfricaTV. Na sasa hivi ni time ya Stories za Town. Na leo bana tuko na AY. AY anasema kwamba mwaka 2019 utakuwa ni mwaka wa tofauti sana kwa sababu atakuwa anatoa ngoma baada ya ngoma. Na sasa hivi kama unavyojua ameachia ngoma yake ambayo amemshirikisha King Kiki, ngoma inakwenda kwa jina la Safari.
Yes.
Na uwezo mkubwa sana katika music, sijisifii kiukweli. Hakuna mtu anaweza toa wimbo mmoja kama miaka miwili na huo wimbo kawa na hit the waves mpaka leo hii bado ukienda hata club na kila sehemu wimbo unaendelea kupigwa, na nyimbo zangu za 2003, 2004 bado zinapigwa mpaka leo. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo uwezo wangu wa kimuziki na jinsi ya utengenezaji wa nyimbo zangu unakuwa katika hali ya mbele kidogo. Kuna watu wanasikiliza Parizon leo lakini wanasema wimbo ungetoka mwaka huu ungekuwa noma zaidi. Yani ni kwa sababu una sound miaka ya sasa hivi, lakini ni wimbo ambao niliufanya miaka 4, 5, 6 nyuma iliyopita. Umeelewa? Kwa hiyo inapofika kwenye kutoaji wimbo kuanzia 2018 huu mwishoni kuendelea 2019, sio AY tena yule ambaye anakuwa anatoa wimbo mmoja na kama mwaka mmoja au miwili. Sasa hivi ni AY anatoa wimbo mmoja baada ya miezi mitatu kitu, baada ya miezi mitatu kitu, ili at least nibadilishe ile
Mtazamo.
mtazamo wa watu, kwa sababu wanajua mimi akishatoa hii bana tutakutana 2020. Hapana. Sasa hivi stock ziko za kutosha.
Sasa huyo kashatufurahia tu enjoy, tutamkuta zake Mbudi hapo.
Na wimbo kama huu ni kukufanya mwenyewe unatafakari safari yako ya mwaka mzima imeendaje. Je, umefanikiwa yale malengo ulikuwa unaweka mwezi wa kwanza mwaka 2018 ulivyoingia, je, yametimia? Mangapi yamekukwaza hapo katikati? Je, unayasolve vipi? Watu wengine wameumizwa kwenye mapenzi, wengine wamefurahi kwenye mapenzi, na watu wengine walibarikiwa kupata watoto kama mimi mwenyewe nilibarikiwa kupata mtoto. So ni wimbo ambao wa kutafakarisha, unakufanya wewe mwenyewe unafikiria unapoelekea. Kwa hiyo unaweza ukakufanya pia, na nimesikia watu wengi wakisema unakufanya unasikiliza na unajipanga upya kwa ajili ya 2019. Kwa hiyo I hope 2019 mtamuona AY kila sehemu. Yeah.
Kama unakuja na
Na hata huko kwenyewe mbona tumewaletea maujanja mengi sana kwenye shows. Kwa hiyo
tunaelewa. Unataka kuwajibu akina Jux na kina Vanessa kidogo. Kaeni mimi nipo.
simjibu mtu, lakini wanatambua kama mimi ni mtu ambaye ana uzoefu wa hali ya juu. Hakuna mtu asiyejua. Umeelewa? Lakini simpatii alert mtu yoyote. Mimi nachosema ni kuwa tunakuja na kuna kazi nyingi ambazo nafanya. Kuna kazi hata mimi na FA nyingine tuna organize sasa hivi. Kwa sababu mimi na FA mara mwisho ilikuwa 2013. Kwa hiyo tunataka kuweka kitu kingine tena kizuri zaidi. Na watu watapenda. Hawajaona watu FA na AY perform muda mrefu. Kwa sasa hivi nadhani ndio kipindi chake. Kuna mimi na Fidi pia, kuna kazi zinakuja ziko nyingi. Yeah.
Nataka kutuambia 2019 tutegemee tour kubwa sana.
Yeah, of course, lazima. Ni hivyo ndo vitu vya kufanya, unajua. Na kikubwa napenda ambavyo game inavyoenda, haijazubaa, inachangamka. Na naamini mwaka 2019 itachangamka zaidi ya 2018. Na itakuwa ni faida kwa watu wengi katika sectors tofauti.
Yes, pia kupitia Enews Africa TV, AY alizungumza kuhusiana na Unity Entertainment, ni miongoni mwa record label ambayo alianzisha. Amejibu tuhuma kwamba record label hiyo imepotea au imekufa kabisa, na kusema kwamba kwa sasa lebo hiyo inafanya vipindi vya TV na radio, lakini pia inafanya tangazo kuhusu kuwasajili wasanii kwenye lebo hiyo. AY amesema wasanii ni pasua kichwa, hawafati masharti ya kwenye mikataba, so inakuwa ni ngumu kufanya nao kazi. Ni kuhusiana na Unity Entertainment, AY anazungumza.
No, no, no. Mimi ambapo nimejaribu kutafuta angle ni kuwa kama Omi nilifanya naye kwa mwaka mmoja, Stereo ilikuwa na mwaka mmoja, lakini kuna baadhi wengine ambao niliwachukua kwa ajili ya kwa majaribio, nikaja gundua kuwa ni sio watu wa kuheshimu signatures. Yaani ukipatia na contract signatures ukishaweka, anaona hata kama akimess wewe utamfanya nini, kwa sababu hauwezi kumtight sehemu yoyote. Lakini kitu ambacho niko nacho mimi mwenyewe binafsi nilichosema, sitaweza kusimamia ma artist, lakini kitu kikubwa ambacho naweza kukifanya ni kuwashauri baadhi ya mambo, umeelewa eh?
Unatoka kwenye biashara yao sasa.
Yaani unajua hamna kitu kikubwa kama, unajua kuna mtu anayemsimamia kazi. Hata wengine wanakuja na managers wao, wana manager, wana watu wao wengi, lakini mwisho wa siku kuna kona watu wote hawana huo ufahamu. Kwa mimi najaribu kuwashauri. Kwa hiyo sometimes nakuwa kwenye mafanikio ya watu wengine, lakini na mimi nakuwa nyuma ya pazia na nakuwa ndo mastermind mwenyewe.
Yeah.
Kwenda front stress. Unaona
Yeah, hiyo niliacha.
dili na mtu anakupasua kichwa.
Kabisa. Yeah.
Na baba umegoma kabisa kupasuliwa kichwa.
Ina mambo mengi sana. Swala la kupasuliwa kichwa silitaki tena sasa hivi. Yeah.
Kwa mantikio wasanii wa Bongo Flava Bongo nyumbani ni pasua vichwa, sio?
No. Yeah. Unajua sio kila mtu yuko hivyo. Hata sehemu zozote kuna ambao wako fresh na kuna wengine ambao wako fresh. Kikubwa labda cha kushauri ni kuwa mtu ukishakubaliana na mtu kwenye mambo ya contract, so make sure unafuata vile vitu ambavyo vimeandikwa ndani. Kwa hiyo inakuwa kinasaidia sana. Inasaidia mimi nisikupasue kichwa wewe na wewe usinipasue kichwa mimi basi.
Tukipasuana tunamwagana, kila mtu afanye yake.
Sasa inabidi iwe hivyo sasa utafanyaje? Hamna kuleana hapa.
Safari ya kufikia uzee lazima uianze utotoni, muda siku zote au wait. Future iko kwa wazazi mikononi, kama safari ya kawaida, milima na mabonde ni lazima utaikuta, na inapaswa kuivuka. Imewekwa kwa ajili ya kukupima kauta sita. Elimu ikakungoja ukasoma kwa bidii huku ukijikongoja.